Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2021 pamefanyika mahafali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yamefanyika pale katika ukumbi wa Mlimani City. Wanafunzi mbalimbali wametunukiwa vyeti vyao kwa kuhitimu masomo yao mwaka huu 2021. Na of course mkuu wa chuo kikuu hicho cha Dar es Salaam ambaye ni Chancellor of the University of Dar es Salaam Mheshimiwa Jakaya Kikwete amewatunuku vyeti wahitimu mbalimbali katika ukumbi huo. Sasa wameibuka vinara wawili ambao wamepata ufaulu mkubwa zaidi au GPA, Edna Davis Meela pamoja na Irene Christopher Msengi. Sasa UDSM alumni kupitia peji yao ya Instagram ameandika kwa kuweka picha hizi na kuandika, katika duru ya pili ya mahafali ya 51 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wahitimu wawili wa shahada za awali wenye ufaulu wa juu kupita wahitimu wote waliohitimu leo tarehe 16 Oktoba 2021, ambao ni Edna Davis Meela ambaye alikuwa anasoma shahada ya awali ya sayansi katika uhandisi kemikali na usindikaji, Bachelor of Science in Chemical and Processing Engineering, pamoja na Irene Christopher Msengi ambaye alikuwa anachukua shahada ya awali ya biashara katika uhasibu, Bachelor of Commerce in Accounting. Kwa hiyo hawa ndio wameibuka vinara katika matokeo ya mwaka huu 2021. Ufaulu mkubwa kabisa. Lakini pia mwenyewe Mheshimiwa Jakaya Kikwete ameposti picha akiwa na mabinti hao na kuandika, leo ni mwatunuku shahada za kwanza wanafunzi wapatao 4298 wa UDSM, kati yao wanawake ni 1973 sawa na asilimia 45.9. Nilifarijika zaidi kuona katika wahitimu wawili Bi Edna Meela na Irene Msengi miongoni mwa walioongoza kwa GPA kubwa. So hongera sana kwa mabinti zetu hawa ambao wameibuka vinara katika matokeo ya mwaka huu 2021.